Tulia, tulia kwanza nimpe darasa.
Anavyoongea hivyo ndo Ateba alikuwa anaongea wiki nzima, Baka anamwangalia. Na mimi mrudishie mic niendelee kumwangalia.
Ah, sikiliza. No, sikiliza. Mimi najaribu kuwapa watu fact na ulumbi ulumbi kwamba wanachofanya hivi. Nimekubali. I think you have to appreciate of what people they are doing.
Akakubali.
Huu ni mchakato na katika mchakato lazima kuna ndani tamu na ndani chungu, ila historia kwamba watu walikuwa hawajui nini, huyu nimeshamfunga mara tano mfululizo mwaka.
Yaani hali mzuri unakubali kupigwa siasa.
Kocha alikuwa, jamani, data sizipo, kocha alikuwa anaitwa Fili.
Hizo ni siasa. Tuongelee mechi ya leo.
Sawa. Kwa hiyo hilo naweza kusema hilo hapo nimeisha.
Tuongelee mechi ya leo. Kama ana cha kuongelea mechi ya leo, amuongelee basi hata Kayoko.
La pili,
Wengine nimesikia wanamuongelea Kayoko. Yeye anaongelea rekodi za nini?
nikwambie. Of course katika nimeona dabi ambayo ilikuwa ni nzuri.
Amuongelee Kayoko.
Of course nimeona dabi ambayo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni dabi ya kuvutia. Actually hata mimi mwenyewe nilikuwa na kwa mpira unavyouona nilikuwa naona kama hii game inaenda suluhu. Yes, kwa sababu mimi najua mpira. Ila kuna huyu kidogo ana ushabiki. Lakini imetokea nimefungwa. Yes, nimekubali nimefungwa.
Umefungwa mara ya 4 mfululizo, nyoosha maelezo.
Na mimi nishakufunga mara tano mfululizo.
Achana na historia, tunaongelea currently.
Yaani hiyo wewe huna historia ambayo mimi ambayo umeshanipita.
Tunaongelea currently.
Wewe ulinifunga tano, mimi nishakufunga sita. Wewe umenifunga mara nne mfululizo, mimi nishakufunga mara tano mfululizo.
Maxi Nzengeli kawafunga goli la ngapi leo?
Alafu kuna uongo mwingine ambao umetokea eti man of the match Max Nzengeli, huo uongo.
Ni nani man of the match?
Yes, Lionel Christian Ateba Mbida. Hiyo inajulikana, lakini wameona kwamba
Mchezaji aliyeacha majukumu ya kushambulia akaamua kwenda kumkaba Clement Mzize.
kafunga ndio akampa man of the match. Lakini nimeona mchezo mzuri.
Wewe mzee
Lakini
unajua mpira.
kuna mtu mmoja badala awe beki akawa sasa Van Damme anaruka ngumi.
Wewe mzee unajua mpira. Yaani leo
Yule baka. Sasa angalia Chama alivyoingia. Aligusa mpira hivi. Maskini ya Mungu. Yaani mpira wote mpaka najiuliza hivi yupo?
hawezi kuongelea mechi ya leo. Umeona, yani Chama bado anawauma.
Hayupo.
Muongelee hata Kayoko basi blaza, useme katubeba.
Lakini of course mpira ulikuwa mzuri, tumefungwa, tutaenda kujipanga. I think wakati mjao hata nyie mara tano ulifungwa mara tano mfululizo ukajipanga.
Mara ya 4 mnajipanga mzee. Sisi tunataka mjipange mpaka
Si ndio hivyo? Lakini
Kelele nyingi zimekuwa
mvunje timu.
la mwisho, hapana, katika watu ambao inatakiwa waheshimiwe
kwa hiyo kuna wazungumziaji.
Ana akili huyu.
ni Kayoko. Kwa sababu gani? Kacheza leo, kachezesha vizuri mno, lakini ni makosa madogo madogo ambayo yanatokea katika mpira. Unapomhoji mzee wa saluti, ujue unamhoji mtu ambaye anajua mpira. Usimhoji kama huyu hapa oya oya.
Oya, nimeshakwambia huyu akifungwa zitakuja politics.
Sawa. Kwa hiyo amecheza vizuri, amechezesha mpira vizuri.
Kinachoendelea ni politics. Amechekesha.
Yes. Kwa hiyo mimi nampongeza na niwapongeze watani, wameshinda. Sawa, wameshinda.
Ewa, yani hilo ndo neno ambalo mimi nilikuwa nakaa nalisubiria hapa.
Lakini of course tunarudi, tunaenda kuangalia kipi ambacho tulikwama, tuboreshe ili tuendelee na wakati mwingine.
Pointi ngapi ya gap mtani?
Lakini kingine cha kuzingatia, topic isiwe Yanga kushinda, hapana. Topic iwe uchaguzi 2024 Novemba 27 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, wapige kura.
Wakapige kura.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi, ndio jambo la msingi, ndio jambo la msingi, sio la Yanga.
Watu wakapige kura mtani. Simba msije mkaona, unajua bwana, kesho ndo siku ya mwisho kujiandikisha.
Sawa, ndio jambo la msingi. Ndio jambo la msingi. Hey.
Simba msije mkatoka na maumivu hapa mkashindwa kwenda kujiandikisha.
Hey. Hapana, jambo la msingi.
Muende mkajiandikishe, kesho ni siku ya mwisho, deadline.
Of course na Novemba 27 twende tukapige kura. Jambo la topic isiwe Yanga kushinda, topic iwe Novemba 27.
Mzee Sauti, kuna watu wanalalamika, wanamlaumu Kamara.
Yes.
Wanaona ni makosa golikipa ndo ameruhusu goli ile kufungwa. Kwako ulivyotizama lile goli, unaamini Kamara amehusika?
We have to respect professionalism. Yani inatakiwa tuheshimu. Yani cha kwanza inatakiwa tuheshimu professionalism. Mimi professional yangu si kudaka. Mimi kazi yangu na nikutaga pale na print matisheti na kudarizi kwa shughuli mbalimbali. Shughuli ya kudaka ni yule ndo kazi yake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu analaumu ukimweka. Sisi waga tunaandaaga zile mechi za bonanza zile, waga tunaandaaga Simba washabiki. Sasa tukiambia jamani chezeni, mtu anapanda moja anarudi, upepo umekata. Lakini Pimpin Kamara game nzuri, lakini niseme leo hii mtani niseme ni mpata mpataye, yani ni bahati nasibu. Nadhani unaona kabisa kila mmoja kama anajua mpira alikuwa anaona kabisa hii game inaenda kuwa suluhu, inaenda kuwa draw, unaona. Lakini ni kunguru kumnyea binadamu ni ndondokela, yani akipita kunguru juu akimnyea tu pa ndondokela. Yes, so eti kwamba kunguru amekaa tu kule tena anamwangalia yule, hapana. Nimefungwa goli la ndondokela, lakini of course niwapongeze. Yes.